Siku moja kuna mtumishi mmoja wa Mungu alitoa ushuhuda hapa kwenye madhabahu ya Rinazon. Akasema alimuoa mke wake akawa hajui kupika. Wengi wakiwa wakiweza hawajui kupika wanarudisha kwa wazazi wao, lakini yeye akasema alimpeleka VETA. Alivyokuja hajui kupika ni udhaifu kabisa, kwa sababu mtu si hawezi. Yaani udhaifu ni kule kutokuweza. Kwa leo unakuwa uwezi, lakini ukiwezeshwa unaweza. Kwa alikuja na udhaifu ambao alikuwa hajui kupika. Mume wake akaona sasa hapa ni shule tu. Kule kama nyumbani hakupata shule, lakini ziko shule nyingine. Akampeleka VETA, akamfundisha kupika, akajua kupika. Hasa maisha yanaendelea vizuri. Alimbeba kwenye ule udhaifu akamsaidia. Kwa unapoona udhaifu wa mwenzako sasa, badala kukereka, badala kumchukia, badala kumsema, unatumia mbinu gani kumsaidia kutoka hapo? Ni mwongeaji sana. Okay, unatumia akili sasa. Hey, mke wangu anaongea. Kwa kuna namna ambavyo utakuwa na busara zako za kumsaidia au kuelewa kwamba huyu anaongea. Kwa hiyo una have fun. Yaani Mungu atakupa tu hekima na namna badala ya kukereka. The point nilichokuwa nazungumza ni kwamba usikereke na tabia ambayo hauipendi. Tafuta namna ambavyo utaweza kuhandle ile tabia ambayo huipendi na ukawa na amani na ule mtu. Ona kwanza ni udhaifu wake kwenye ile eneo. Alafu tafuta namna ambayo ni hekima na nzuri ya upendo na upole kumsaidia kutoka katika hilo eneo badala ya kukereka. Ukishakereka tu ni ugomvi utaendelea hapo na hamtakuwa na mwisho mzuri. Ukikasirika, hasira inakaa kwenye kifua cha mpumbavu, na mwisho wa siku Biblia inasema kwenye Zaburi ya 37. Zaburi ya 37 ule mstari wa 8 na wa 9. Takwenda kuisoma hapa hii Zaburi. Zaburi ya 37. Kwanza nikianza na ule mstari wa kwanza anasemaje? Usikasirike kwa sababu usikasirike. Sasa watu wengi tukifanywa mabaya tunakasirika. Ndio maana nikasema tunahitaji kuomba. Yaani ukiona kuna mabaya yanatokea unakasirika, huo nao ni udhaifu. Yaani kile kitendo cha kukasirika ni udhaifu tayari. Kwa sababu neno la Mungu linasema tusikasirike kwa sababu ya watenda mabaya. Yaani chochote ambacho hakijakupendeza ndio kinakuwa kibaya. Hata kama kingekuwa ni kizuri kwa mtu mwingine, as long hakijakupendeza wewe tayari ni kibaya. Kuna watu wengine wanakula mayai, wanaenjoy, wanafurahi mayai ni mazuri, lakini wanasema mayai ni mabaya. Kuna watu tunakula kuku tunafurahi, tunasema kuku ni mzuri, tunafurahia kula kuku. Lakini kuna mtu hali kuku. Kuku, kula ndege, kitu cha ajabu, hapendi. Kwa chochote kile ambacho ukipendi wewe kinakuwa ni kibaya. Sasa Biblia inasema usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya. Maana usikasirike kwa sababu mtu ana tabia mbaya ambayo inakuuzi. Sasa bila kupata ufunuo huu ambao unausema kwamba ni udhaifu, badala ya kuita mbaya ukachukua kama ni udhaifu wake, hauwezi kuchukuliana na huyo mtu kwa sababu ni kibaya. Sasa unageuza ule ubaya unaochukua kama udhaifu, ndipo hapo unaweza kupata hiyo neema ya Mungu ya kuweza kumsaidia. Lazima mentality yako itoke kwenye ubaya ije kwenye udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaambiwa tusikasirike kwa sababu ya watenda mabaya. Lakini ule mstari wa 8 anasema hivi, ukomeshe hasira yako, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Ana kitabia ambacho hakikupendezi. Sawa eh? Neno la Mungu linasema hivi, usikasirike. Anasema komesha, ukomeshe. Kukomesha ni kitu ambacho kilishaanza alafu unakizuia kisiendelee. Sasa kwa ujumbe wa leo, kuna maeneo mengi ambayo tunakasirikiana, mume, mke, kwenye tabia ambazo hatuzipendi. Neno la Mungu linatuambia komesha hasira, acha ghadhabu. Usikasirike. Kwa sababu ukikasirika mwisho wake ni kutenda mabaya. Hasira haitendi haki hata siku moja. Hasira haiwezi kufanya wema. Hasira haina huruma. Ndio maana anasema acha ghadhabu, komesha hasira, Uache ghadhabu. Ile uache ghadhabu. Usikasirike. Mwisho wake ni kutenda mabaya. Sasa ndio kwamba ili usikasirike nini kifanyike? Uchukuliwe kwamba ni udhaifu wake. Nje ya kuchukulia udhaifu lazima utakasirika. Na neno la Mungu linatuonya tusikasirike. Sema maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojeo Bwana ndio watakao irithi nchi. Wamngojeo Bwana. Si nimesema kwamba tunamuombea? Sasa kumngojea Bwana, nimeshakuombea Tito, nasubiria ubadilike. Lazima nikae katika mkao wa kungoja Bwana afanye kile ambacho nimemuomba ambacho sikipendi kwenye maisha yako. Kuna tabia yako siipendi, kuna tabia sipendi kwa mume wangu, kuna tabia haipendi kwangu. Anamuomba Mungu hii tabia hii, labda nimeshaongea na Margaret sana anisikii. Sasa Mungu, hii tabia ya Margaret naileta mbele zako, ninaomba umbadilishe. Sasa wamngojeao Bwana, unangoja sasa abadilishwe. Wakati unangoja abadilishwe, umeshajua ni udhaifu wake, utaweza kustahimili. Lakini ukiona kwamba anakufanyia makusudi, huwezi kustahimili. Yaani unajua kuna kukosa, mtu anakukosea kwa bahati mbaya, afu kuna kukosa, kuna mtu anakukosea kwa makusudi, unaona kabisa ni makusudi. Lakini hata yule anayekukosea makusudi, basi unaweza ukampotezea, ukajifanya kama vile hauelewi, lakini kumbe unaelewa. Nasema unanyamaza, unamngojea Bwana ili huyu mtu aweze kubadilishwa. Sasa ukiweza kumsamehe, ukiweza kumsubiria Bwana ambadilishe, maana yake unaweza ukawa na amani hata ile tatizo likawepo. Yaani ukishamruhusu huruma tu, lazima uwe na amani ya Kristo ndani yako. Lakini ukikasirika ndani ya hasira, mwisho wa siku ni kutesa. Maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wangojeo Bwana ndio watakaoirithi nchi. Kwa hiyo tusitende mabaya. Lakini anasema kwenye ule mstari wa 11, bali wenye upole watairithi nchi, watajifurahisha kwa wingi wa amani. Wenye upole watairithi nchi, alafu watajifurahisha kwa wingi wa amani. Kwa hiyo kinyume cha hasira ni upole. Na ukiwa mpole utajifurahisha kwa amani. Na Mungu anataka tu wenye amani. Sasa siku zote wapole watairithi nchi. Ndivyo neno la Mungu linatuambia. Sasa ili uweze kuwa mpole ni mchakato. Lazima kurudi mbele za Bwana. Ndio sasa lazima kuomba. Hatuna namna ambavyo tunaweza tukaishi pamoja kwa amani pasipo kuombeana. Ujiombee mwenyewe vile vitabia ambavyo unajua kwako mwenyewe ni kero kwa mwenzako, maana kuna vingine unavijua, alafu muombee mwenzako zile tabia zake ambazo unaona ni kero kwako. Sasa kila mmoja akifanya hivyo kwa uaminifu, uone mambo yatakuwa ni mazuri sana. Yaani mume ajitambue madhaifu yake, aendelee kumsihi Mungu aweze kutoka pale. Alafu wakati huo mke naye anamwombea mume wake madhaifu yake atoke pale. Na mke the same, ajiombee madhaifu yake aweze kutoka kwenye hilo eneo yale anayoyajua. Na mume naye amuombee madhaifu yake. Kwa sababu wote mnatakiwa kuishi kwa amani. Yaani tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kuwa na amani na watu wote kuanzia nyumbani kwako, na mke wako na mume wako. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kuwa na amani na mke wako, kuwa amani na mume wako. Sasa lazima unakuwaje na amani na mtu ambaye anakukera, ana vitabia? Mentality lazima ibadilike. Mtizamo lazima ubadilike. Namna unavyoona ile kosa lazima ubadilike. Wewe ubadilike, mume abadilike, mke abadilike, kila mmoja abadilike. Ndoa zitakuwa zina amani sana. Na usikasirike. Sasa ile kukasirika, pengine mtu mwingine mtu ambaye anakasirika hawezi kujizuia. Ni kweli huwezi kujizuia. Ndio maana Roho Mtakatifu yuko. Unaenda mbele za Mungu kuomba Mungu anisaidie. Hata wewe mwenyewe tu unaangalia sasa, ili nisikasirike nifanyeje? Unajua ni mtu mwenye hasira nyingi, nini nifanye kujizuia ili uweze kuwa na amani na mke wako, uweze kuwa na amani na mume wako. Ndoa inatakiwa kuwa ni sehemu yenye furaha, iwe ni sehemu yenye amani, ni sehemu ambayo inampa Mungu tukufu. Manake hapo ndipo kwenye maskani ya Mungu. Zaburi hiyo 37 mstari wa 37. Neno nasema hivi: umwangalie sana mtu mkamilifu, umtazame mtu mnyofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani. Umwangalie sana mtu mkamilifu. Tumekuwa tukisema kwamba hakuna watu wakamilifu, sisi ni wadhaifu, lakini neno la Mungu linasema muangalie sana mtu mkamilifu. Tumesoma habari za Ayubu. Ayubu alikuwa ni mtu mkamilifu. Kwa kuna uwezekano wa kuwa mkamilifu.
Na namna ya kuwa mkamilifu lazima uwe muombaji. Leo tulikuwa tunajifunza asubuhi Morning Glory, nikapenda sana mtumishi wa Mungu alifundisha kitu kizuri sana. Alikuwa anafundisha maombi na kana anasema kwa nini tuombe? Sema kule katika kuomba, unapokaa kwenye maombi unaomba, unaondoka na image ya Mungu, unaondoka na tabia ya Mungu, unaondoka na sura ya Mungu. Kwa lazima tuombe. Akatoa mfano kama vile coins umeweka kwenye tope, ukiweka pale ukibandua ile picha ambayo ilikuwa kwenye coins inamia pale kwenye tope. Sasa tukiomba tukafika kwenye level ya kumgusa Mungu, tunabadilishwa kule, tunakuwa na image ya Mungu. Sasa katika utu wa kibinadamu hatuwezi kufanana na Mungu kama sisi waombaji. Kwa ni lazima kuomba, haikwepeki. Ili uweze kubadilika, ili uweze kuwa mkamilifu, lazima tuombe. Maanake katika kuomba, unapokaa katika uwepo wa Mungu, kuna vitabia ambavyo Mungu anaviondoa mwenyewe katika ile presence yake. Anakutengeneza, anakukarabati. Kwa lazima kuomba.